Naam, mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, Rita aliweza kuvujisha voice note alizokuwa na chati na shemeji yake, huyu si mwingine bali ni Idi Santos, ambapo kwa namna moja ama nyingine Idi Santos ni kama alikuwa ametumwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kumfata Rita na kumpeleka hotelini kwa ajili ya kukutana na Simba. Sasa basi ni kwamba kitu ambacho kinaonekana kuendelea ni kwamba Zuchu ameweza kuwajibu wale wabaya wake, kwa sababu tunaona vita imekuwa kubwa sana pale tu tunapoona Zuchu akiwa karibu na Diamond Platnumz, ambapo tunaona waliweza kutoa behind the scene ya Inama, ambapo tunaona ni ngoma ambayo imefanya vizuri na sasa hivi ina jumla ya views zaidi ya milioni 3. Lakini pia kwenye hiyo nyimbo ya Inama tunaona kitu kizuri ni kwamba Simba amehusika katika miongoni mwa karakta ama waigizaji katika hiyo video, na sasa wanaonyesha nyuma ya kamera ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika, na katika nyuma ya kamera tunamuona Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa katika mahaba mazito, kitu ambacho kinaonekana kuwashangaza wengi sana, kwa sababu tunaona pengine labda pengine Simba hampendi Zuchu, ndio maana tunaona namtuma Idi Santos ambaye ni mdogo wake kwenda kumfuata Rita, na tunaona Rita akavujisha na kusema kwamba akome kabisa kumfuatafuata kwa sababu yeye sasa hivi ana maisha mengine, lakini pia hahitaji kuwa nao karibu. Sasa kile kitendo kimetafsiriwa kwamba pengine anawakosea heshima, lakini kingine ni kwamba tunakumbuka mpaka Simba alienda polisi nadhani kwa ajili ya kumstopisha mwanadada kuzidi kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yao. Sasa tunaona pia kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana kuendelea nyuma pazia, ambapo tunaona ni kama Zuchu alimlamba block Diamond, akamlamba block huyu Idi Santos. Sasa tunaona kipengele kimekuja wapi, ambapo kwenye behind the scene imeweza kutoka na tumeona mambo yote ambayo kuwa anayafanya Zuchu pamoja na Simba. Sasa tunaona video hii imeonekana kutrendi kupitia WCB Wasafi Classic, Wasafi Classic Baby. Hii peji imeweza kuweka hizo video na tunaona kuna challenge kibao ambazo zinaonekana kuendelea, lakini tunaona kuna posti mbili ambazo kiukweli zinaonekana kufanya vizuri, ambapo waliweka behind the scene hapa kwenye peji ya WCB Wasafi. Sasa basi katika maoni ya mashabiki ambao wameonekana kuzungumzia kuhusiana na ukaribu huo ni kama ifuatavyo. Maoni ya mashabiki, mmoja akaandika kwamba sipendi kuona Zuchu akiteswa. Mwingine akaandika kwamba tuko wengi jamani, acha tu napata maumivu hatari. Mimi nilichokiona na hayo maumivu nikaamua kuchagua kupenda kazi zake pekee, wengine nikamwachia mwenyewe. Kwa hiyo wengine wameamua kuchagua tu kazi zake pasipo kufata zile drama ambazo zinaonekana kuendelea katika mitandao ya kijamii. Mwingine akaandika Diamond should respect Zuchu and the whole world will do the same effortless, au sio bwana, kwamba Diamond inabidi amheshimu Zuchu kwa sababu dunia, au sio, itamuona anafanya kitu ambacho sio kizuri. Can he all I know is that I support and love my Zuchu for her music. When it come to that man I'm out. Kwamba inapokuja swala la Zuchu kwenye swala la muziki shabiki huyu anafuatilia vizuri, lakini kwenye mambo mengine ya Diamond inaonekana amechoka, kwa sababu ni vitu ambavyo kiukweli havipendi. Inaonekana Simba hajatulia. Mambo haya yanaonekana kumwandama sana Diamond. Mmoja andika sijui niweke comment gani, labda ya Inama Zuchu, shikilia hapo hapo kudadadeki. Raha sana ukifanya kazi mkeo akakusupport on day 2 utapata kufanana naye. Mmoja kaandika hadi raha walai aweze ishi pamoja. Zu atake mchezo na bampizi wake anataka anapaka futa mwenyewe, yani anapaka futa mwenyewe. Mmoja akisema hapo Zu hatoki mtu haingii mtu, yani hapo hatoki mtu haingii mtu, maana yake amekaba mpaka penati. Amazing husband and wife who shares some career working together as a team. Unajua hakuna kitu kizuri kama wasanii kudate pamoja, kwa sababu hizi changamoto za hapa na pale ambazo zinaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wanazifahamu kwamba okay, sasa hivi atakuwa session, pengine sasa hivi atakuwa na shoot, atakuwa studio, vitu kama hivyo. Mmoja kaandika nimependa Zu anadili na mumewe, mashallah, mapenzi ya kila siku Kuna mtu anaingia, let them enjoy their lives. Mwingine sema Miss and Mr and Mrs Nasibu Zuchu Malkia ala kuzidishie subra. Ukiwa na gari utampata mwenye gari, ukiwa mwanamuziki utapata mwanamuziki mwenzio. Yeah. Sasa hawa wanataka wenye magari na hawana magari, sijui wanatoka wapi au sio? Kwamba kuna wakati unakuta mwanadada anamtaka mkaka mwenye gari halafu yeye hana gari. Kwa hiyo inabidi watu waige Zuchu pamoja na Diamond kwamba kwa upande wa Simba yeye ni mwanamuziki na Zuchu ni mwanamuziki. Kwa hiyo hapo ni perfect match. Mmoja kaandika bora wanishike mimi ila wasimshike. Haya. Sitaki wapambe. Mafuta nitampaka mwenyewe Nasibu wangu. Kwa nini na Monde asimpaki mafuta Zu? Tunaona kwa kipande ambacho Zuchu akiwa anampaka mafuta Simba. Mashindano ndio maana hamdumu. Didn't you see that Diamond asked Zuchu to apply oil on him? Why are you always dwell negative? Mmoja kaandika Zuchu ana wivu na Diamond, but Diamond ana wivu na Zuchu. Hata akigongewa Zuchu yeye Mondi hana shida. Hapo hapo akiona tu yule anaenda kutoa voice Ricardo. Yani hapo hapo akiona, manake Rita akiona kitu kama hiki anaenda kutoa voice Ricardo. Hayo mafuta yanavyopakwa sasa kama mama na mwanae mpaka raha. Sasa ukiachana na posti hii hapa, kuna hii nyingine ambayo tunaona Simba alikuwa sehemu pengine akiwa anashika zile picha na vitu kama hivyo. Tunaona wakiandika behind the scene. Musa Kidodi akiona hivi anatafuta voice note, yani manake kitu kama hiki ambacho kinafanyika, Zuchu akiwa karibu na Simba akiwa anafanya mambo yake na pamoja na Diamond akiwa mpaka mafuta akiwa wanacheka pamoja. Bikidodi ambaye Rita kitu kama hiki huwa kinamfanya akasirike na kutafuta ushahidi mwingine wa kuonekana kabisa kwamba yeye na Diamond ni damdamu. Mmoja kaandika kama unamkubali Simba weka like. Furaha yangu ni mapenzi ya watu. Kuna mashabiki wengine wanapenda vitu kama hivyo. Mmoja kaandika GPG, msifurahi sana voice note za familia yote zitatoka, sijui tutaficha wapi sura zetu. We are so stubborn. Can you imagine? I wish I can take Zuchu away. Mmoja kaandika yeye nasikia raha jamani ye ni noma. Mwingine akimshauri Zuchu kwamba Zuchu shikilia hapo hapo, mambo ni lele lele, wachawi watateseka sana huu mwaka, dozi itawaingia ipasavyo. Mmoja akaandika kwamba hawa viumbe kuachana, labda sisi ndo tuachane nao, yaani kuachana Zuchu na Simba, labda sisi tuachane nao, yaani tusiwafuatilie wala kuwashabikia. Mmoja kaandika jamani, Zuchu anafariji hapa ni noma sana. Mengine jamani na yaruka. Without Zuchu, WCB Wasafi will never get good fans. Only the daughter of God, Zuchu, my sister, we are blessed. May God continue blessing and your family. Manake bila Zuchu WCB aweze kupata mashabiki. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.